Niko naye Kinondoni na mpaka sasa hivi hatua tuliofikia, imefikia pazuri kwa sababu nimeweza kumpatia nyumba ya kuishi ambayo ndani ina kila kitu, na nimempatia gari kwa ajili ya safari zake ndogo ndogo mwenyewe ambazo anaweza akajisaidia katika maisha yake. Lakini mimi ndo nadhamini kila kitu chake, kuanzia chakula, afya, malazi, matembezi na mpaka familia yake mwenyewe pembeni ambayo anaishi yeye mwenyewe, ana mke na mtoto mmoja. Lakini vitu vyote nimeamua kuvitengeneza ili kumweka katika sehemu ambayo aweze kupigana vizuri na apate ushindi, kwa sababu bondia unaweza kumuona mzuri, lakini kuna vitu nyuma vinamfanya aweze kufanya vizuri. Sasa nimemwangalia, nimemkuta ana stress nyingi sana za maisha kwa sababu mambo ya financial hana. Na mimi ndio nikamchukua kumleta kwa balozi wa Uturuki Ali Davutoglu na Mama Yeşim ambaye tunamuita Mama Turki, akamnunulia vifaa vya boxing na akamkabidhi pesa nyingi kwa ajili ya maandalizi yake yeye mwenyewe binafsi. Lakini mimi katika upande wangu nimemtafutia nyumba ya kuishi, nimempa gari la kutembelea na kumsaidia katika familia yake yeye ambaye baba yake, mama yake, mke wake na mwanaye.
Kitu gani kilichokusukuma mpaka ukaamua kummanage Cosmas Cheka?
Kilichonifanya kummanage Cosmas Cheka ni kwamba niliangalia pambano lake alilopigana na Malawi Morogoro. Nikakuta raundi ya 8 alishindwa, alikuwa anaelekea kushindwa katika ile pambano. Baadaye nilimuuliza kwa nini pale ulikuwa umelose, akaniambia kuna vitu vilijia ghafla ambavyo vilikuwa vinanisibu nyumbani. Sasa nikagundua kwamba huyu anatakiwa kutengenezwa kisaikolojia. Na atatengenezwa vipi? Apate sehemu nzuri ya kukaa, apate chakula, apate gari la kutembelea, apate vifaa vyote vinavyohitajika. Sasa kwa sababu cost zilikuwa ni kubwa, nikamchukua kumleta kwa balozi wa Uturuki. Na balozi akasema kama kuna uwezekano angeweza kumpeleka hata Istanbul kwa ajili ya kwenda kukaa kule kwa ajili ya kujiandaa. Lakini sasa kutokana na corona tukaamua ile kambi tuifanye hapa hapa.